Ni hasara. Kukataa kumtumikia Mungu ni hasara. Nijikite moja kwa moja katika andiko la Mungu, kitabu cha Malaki sura ile ya 3, naanzia mstari ule wa 13 na wa 14. Wote tumefika, kama tumefika nasoma. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Narudia. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Amen. Niliuliza mwanzo kwamba wangapi wanajua kumtumikia Mungu, mkanyosha mikono. Amen. Kukataa kumtumikia Mungu sio lazima kuwe waziwazi. Mtu anaweza kukataa kumtumikia Mungu, sio lazima aonyeshe mbele za watu kwamba mimi sitaki kumtumikia Mungu. Nimesema inawezekana ikawa ndani kwa ndani, yani ndani ya roho. Hakuna mtu anaweza kuambia watu mimi sitaki kumtumikia Mungu. Labda amelewa, labda amepagawa. Amen. Lakini anaweza akakataa kwa ndani, sio waziwazi. Sema amen. Watu wengi hapa nimeuliza, narudia kuuliza tena, wangapi wanajua kumtumikia Mungu? Tunyoshe mikono. Wengine wamesema kumtumikia Mungu kuna faida gani? Amen. Unaweza ukakataa ndani ya roho yako na watu wasijue. Huko duniani wanasema huyu mtu ana nini? Mgomo baridi. Umegoma kabisa kumtumikia Mungu. Na inawezekana ukagoma kumtumikia Mungu kwa sababu hujawahi kuona faida ya kumtumikia nani? Kumbe faida ziko nyingi za kumtumikia Mungu. Kuna mtu mwingine alisema, mimi nimeomba Mungu aniponye mpaka nimekata tamaa ya kumtumikia Mungu. Sio hivyo. Mungu ana majira yake, ana kipindi chake, ana muda wake ya kuponya mtu ambaye anamuomba. Unaweza ukamlazimisha Mungu kufanya jambo fulani, kumbe Mungu hataki. Haleluya. Wangapi hapa waume zenu hawajaokoka? Narudia tena. Mungu atamuokoa. Wangapi waume zenu wanakunywa pombe? Kama anakunywa pombe, anavuta sigara au bangi. Amen. Haleluya. Watu wengi wamekataa kumtumikia nani? Kwamba hakuna faida. Mimi toka nimemtumikia Mungu toka mwaka 85, piga hesabu, 85 mpaka leo ni miaka mingapi? Siigizi, toka 85 mpaka leo miaka mingapi? Inakwenda 40 eti. Kwa hiyo nimtumikia Mungu nikiwa kijana. Lakini sijawahi kukataa kumtumikia nani?
Mungu. Inawezekana maisha yako yote haya unafikiri Mungu hayupo, ingawa unaamini kwa kuja kanisani. Na ndio maana kuna watu wengi walikuwa wanasema wanamtumikia Mungu, mpaka sasa walishaasi, walishaacha, hawatumiki kwa chochote wala kwa lolote, walishamwacha Mungu kumtumikia. Tunaposema kumtumikia Mungu, wengi wanakimbilia fedha. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kushuhudia. Sasa nikikuuliza wewe, katika mwezi huu wa 4, wangapi wamemshuhudia mtu ambaye ni mpagani ili wamlete kwa Yesu? Nani? Kwamba nilimpiga injili, nikaomba pamoja naye, nikamsii rudi kwa Bwana, na kweli amekuja kwa Bwana. Wangapi? Si unaona? Unaanza kwenda, unaona. Maana yake ndani ya moyo wako hakuna ule msukumo wa kumtumikia Mungu kwa kuwaleta watu wa Mungu kwake. Inawezekana ndani ya moyo wako hakuna msukumo wa kuliombea kanisa. Niliwaambia mimi wakati naomba, ninapokuwa katika maombi huwa sijionyeshi wala sitangazi. Naweza nikaamua kuomba maombi ya mwezi mzima kimya kimya, ili niuendee uso wa nani? Wa Mungu anayenijibu. Na ndio maana nikwambia hivi, kuombewa sio lazima watu toka pepo sio. Mtu anaweza kuambia kuanzia sasa mzigo wako umeondolewa na Bwana amekuponya, nenda kwa amani. Lakini mwingine hawezi kukubali hivyo, mpaka akemewe, mpaka nguvu zitumike, pepo toka mtu huyu. Kwa yani Mungu ametoa vipawa, karama na huduma mbalimbali. Kwa hiyo kutokumtumikia Mungu unapata hasara kubwa sana. Wangapi waliwahi kukata tamaa, ukapata jambo fulani mpaka ukalikatia tamaa? Wangapi? Ipo hiyo, ipo. Kata tamaa kabisa kwamba nimeomba miaka yote hii sipati jibu. Unafika mpaka kumkufuru Mungu ndani ya moyo wako, ukiwa hata unaongea kwamba mbona Mungu gani anijibu huyu? Mungu gani huyu namuomba atoi majibu? Au labda nimemkosea. Unaanza kujihisi kwa kuiacha ile imani uliyoichukua mwanzo kumuomba Mungu kwamba ulimwendea ukiamini kwamba anaweza kukuponya. Sasa unayeyuka kwa sababu gani? Ndani ya mawazo yako inawezekana umeanza kusema kumtumikia Mungu hakuna faida. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Au watu wanasema Mungu anawaambia mesema maneno. Hebu nisomee mstari wa 13 ule. Tusikilize hapo. Anasemaje?
Biblia inasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu,
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yenu. Nani anasema huyo?
asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Tumesema maneno hayo kwa namna gani?
Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Kwa Mungu hakuna. Kuna faida gani kumtumikia Mungu?
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Amen. Unaweza kumuona mtu anakuja kanisani, ukamuona mtu anaimba, ukamuona mtu anasifu, ukamuona mtu anatoa mali zake, lakini ndani ya moyo wake anasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Huwa nawaomba kila siku, ukitaka kumtumikia Mungu mtumikie kabisa. Mwingine anamtumikia Mungu ili watu wamuone kwamba mbona huyu mtu afanyagi kazi ya Mungu. Unafanya kwa msukumo fulani. Ili umtumikie Mungu na Mungu apate kukupa faida wewe, unatakiwa kumtumikia kwa moyo mmoja na roho moja, bila kuwazawaza ndani ya moyo wako utafanya nini. Haleluya. Nimewahi kusikia watu wengine wasema, mimi nimemtumikia Mungu miaka mingi mno mpaka nimezeeka sijaona faida yoyote. Hayo ni maneno ya kumkufuru Mungu. Hivi hata kule kukulinda sio faida? Hata ile kukupa wewe upumue sio faida? Hata ya kukufanya upate watoto sio faida? Ya kufanya uendelee na ndoa yako na mume wako kuwepo bila kuachana sio faida? Sasa unataka faida ya namna gani? Amen.
Nilikwambia kuna watu siku ile tunasoma katika lile birika wamekaa muda mrefu, miaka mingi. Mwingine anasema sina mtu wa kunitia birikani. Lakini siku alipoponywa kwa kuambiwa simama ujitwike godoro lako uende, sasa aliona faida ingawa amekaa miaka mingi. Kuna yule mama alikuwa anatokwa damu miaka 10 na mingapi, lakini alipogusa pindo la nani? Bwana Yesu alimponya. Haleluya. Na akasema damu imekauka. Saa nyingine unaweza kuwa unatoa sadaka zako, lakini sadaka zako unazihurumia tena, au unasema kwa nini nimetoa. Nilikwambia kuna mtu mwingine aliwahi kutoa mifugo yake, akasema mimi natoa mifugo, lakini ndani yake asema ngoja mimi nikawakomeshe watu wanione kwamba natoaga. Kweli alitoa mifugo mingi sana, lakini ndani ya moyo wake sio dhamiri ya Mungu ndani ya moyo wake kwamba anataka kutoa mifugo ili Mungu ambariki. Anataka watu wamuone. Usitoe sadaka watu wakuone. Toa sadaka itakayopendeza moyo wa Bwana Mungu wako, ili na Mungu akupe faida, akuinue pamoja na uzao wa watoto wako na familia yako. Haleluya. Nilikwambia mimi neno moja, sema amen, kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anakuelekeza. Kwa nini unakuta saa nyingine Mungu hakuambii kitu? Ni kwa sababu wewe hujamuuliza. Ukiuliza njia utaonyeshwa njia. Hata kama umepotea, usipouliza njia hawatakuonyesha njia ya kwenda unakokwenda. Muulize Mungu, Bwana nifanye nini? Haleluya. Nami nilikwambia baada ya kuwa nimeweka nadhiri, niliona Mungu ananibariki kwa nadhiri niliyoiweka. Na Jumapili utaona, Jumapili isikuwepo, ila Jumapili hii utaona. Nimemwambia Mungu, nadhiri yangu niliyoiweka nimekuwekea wewe. Shauku ya moyo wangu ni kukubariki wewe. Mimi kuwa mchungaji sio lazima nikae tu eti nisitoe sadaka. Kuna wengine anasema mimi sitoi sadaka, mimi ni mchungaji. Sadaka nini maana yake? Ni kule kumtumikia Mungu. Kutoa mchango ni lazima, kama mtumishi wa Mungu toe mchango. Haleluya. Ni lazima uwabariki watu, hata kwa kuwaombea, hata kwa kuwapa kitu. Juzi tulikuwa pale nyumbani, alikuja mtu mmoja pale, mama mmoja kutoka kule Kakebe. Sasa mimi kawaida yangu akija mgeni mpaka wamuoji kwanza nyumbani pale, shida yako ni nini? Wakiona shida yake ni nzuri na nini, wananiletea habari, mwambie aingie. Akaingia akakaa hapo, na mimi nilikuwa nimekaa hapa. Akanambia, wewe ndiye mchungaji Ruta? Nikamwambia he. Kanisa lako ndilo liko pale juu? Nikamwambia he. Nimekuja hapa si kwa sababu ya neno lolote, nimekuja hapa nina watoto wangu ambao wako sijui 4 kama sikosei au 5. Watoto wao wanahitaji madaftari, wasaidie madaftari. Ningekuwa sijaokoa sema tokeni hapa na ujinga wako wewe mama. Nikamwambia he, wako wapi? Wako huko nyumbani. Mmoja anasoma sura la 6, mwingine la 4, mwingine la 5, mwingine la 2, mwingine sijui yuko chekechea. Wanahitaji madaftari yeye. Nikamwambia nimesikia ombi lako. Nani amekuelekeza hapa? Wameniambia watu kwamba ukitaka nenda kwa mchungaji Ruta atakupa msaada huo unaohitaji wa madaftari. Ndio hiyo tunaisema uko nje unakusemaje? Akaja nikakaa naye pale nikamwambia nimelipokea ombi lako, jibu lako utalipata Jumamosi. Njoo na watoto wako Jumamosi asubuhi nyumbani kwangu. Maana yake ukija kesho utawakuta. Njoo, Bwana aniwezeshaye nitafanya. Mbona kwenda kwa mwingine? Maana yake pasipo njia huonekana njia. Inawezekana Bwana amemtuma hapo ili afungue milango iliyofungwa. Unaona? Nikasema nitakusaidia. Haleluya. Mara kwa mara huwa nawashirikisha hapa.
Kwamba tumchangie huyo, tufanye hivyo. Sio makosa kumtumikia Mungu, ziko faida kubwa sana. Kwanza tunapewa ulinzi wa kutosha. Kuna mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe sana, nikawa namwambia Bwana amenionyesha jambo fulani juu yako, hebu chukua hatua mara moja. Akasema, mchungaji, utanipigia jioni? Nikamwambia hey. Lakini nikamwambia nimeona ajali mbele yako, mtu mmoja amechukua panga amekukatakata vipande, lakini ukufa, damu zimetoka nyingi, tena alikuwa anakukata mbele yangu, chukua hatua. Akaniambia basi tutaongea jioni. Nasubiri jioni anipigie tuongee naye nimpe. Kumtumikia Mungu kuna faida. Usifikiri mume wako unakaa naye kwa akili yako. Yuko Mungu aliyemshikilia ili aendelee kukaa pamoja na wewe. Hata kama mngekosana, hata kama mngeudhiana, yupo kwa ajili yako huyo. Unapoona unaumwa huku unatembea, unajikongoja hata kuja kanisani, yuko Mungu anayekushikilia kwa sababu unamtumikia, naye anajua kwamba iko faida wala hakuna faida unavyomtumikia. Unapotembea huko mnakoishi mna maadui wengi, lakini yuko Kristo anayewalinda na wale maadui wanaowatazama kwa jicho la usuda, wanaotazama watoto wako, wanaotazama familia yako. Mungu anakutazama kwa jicho kwa sababu unamtumikia, wala hujawahi kumkana. Watu wengi wasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Inawezekana hata wewe uliwahi kusema. Amen. Bwana anapokubariki na wewe mbariki. Leo watu wamelipa kanisa kisogo. Kanisa la Mungu watu wengi hata huko, iwe wapi, iwe Bukoba, iwe Nigeria, iwe wapi, watu wamelipa kanisa kisogo kwa sababu hawataki tena kumtumikia Mungu. Jiulize, ulivyokuwa unamtumikia Mungu zamani ndio unavyomtumikia sasa. Wewe binafsi tu jiulize, ili neno uliseme Mungu ni lije kwangu. Nilivyokuwa namtumikia Mungu zamani sio unavyomtumikia sasa. Ukarimu uliokuwa nao zamani sio ulionao kwa Mungu sasa. Maana yake umeanza kujiuliza kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida, hata nikiacha hakuna hasara. Huwa nawaambia mtu akizira kumwabudu Mungu amezira yeye mwenyewe, hasara zitakuwa za kwake. Faida ipo kwa Mungu. Ukiacha kumtumikia Mungu utazipata faida. Leo watu wengi walikuwa wanafanya mambo mengi ndani ya makanisa, wanatoa. Sasa hivi wameingiliwa na roho ya kusema hakuna faida. Faida gani utaipata? Mungu anakupa watoto. Haleluya. Hebu nikuulize, wangapi wana watoto wa kiume? Wangapi wana watoto wa kike? Hivi katika watoto wako hao wote, kati ya baba na mama, anayependwa ni baba au ni mama? Hebu niambie ukweli, usinidanganye. Watoto ulio nao, uliozaa na mume wako, anayependwa ni baba au ni mama? Uliwahi kujiuliza kwa nini unapendwa? Mlo. Waache kula siku tatu kama watakupenda. Unawapa chakula, unawavalisha nguo, unawaogesha. Hakuna mwanaume labda ajitoe siku hiyo mwanga kwenda kuogesha watoto. Wangapi waume zao wanajua kupika? Wao wanapika. Anaingia jikoni anasema ngoja nikusaidie kupika leo. Akaupika wali, akapika nyama hapo, akaunga. Wachache. Lakini watoto wanapenda mama zao kwa sababu chakula wanakula, wanashiba, wanaoga. Hakuna baba anayewapa watoto wao chakula isipokuwa kuna baba anayewanunulia watoto wake chakula. Kikishaletwa chakula pale, anayeshughulika ni mama. Kwa hiyo lazima watoto wakupende. Na wakikupenda na wewe uwapende, usipowapenda unawatendea ziaka hao watoto. Amen.
Kwa hiyo faida ya kumtumikia Mungu ipo. Kwanza unapewa siri za Mungu, unapewa mambo makubwa. Ukiangalia pale imesema niite nami nitawaonyesha mambo msiyoyajua. Si mnapajua pale Yeremia 33 mstari ule wa 3 unasema hivyo. Kwa nini akuonyeshe mambo makubwa usiyoyajua? Ni kwa sababu ya kumtumikia, ni kwa sababu ya kumpenda, ni kwa sababu ya kutokuiacha njia yake. Tunapata hasara, tunapata shida kwa sababu tunamtumikia Mungu kwa kitambo, alafu tunaacha kumtumikia. Tunaanza kulalamika, mbona Mungu hajanifanyia hili? Mbona Mungu hajafanya hili? Nimeomba mno, yani nimeuliza mno, Bwana anijibu. Bwana atakujibu kulingana na yeye anavyohitaji kwa muda aliyoupanga kwamba leo ni siku ya majibu. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Nilimwona mama mmoja jana kwenye hizi deliverance, maombezi haya, anasema nimekaa na mtoto wangu, kila baada ya siku 2 anarudishwa ICU, kila baada ya siku 3 anapelekwa ICU, mpaka nimekata tamaa. Ana mipira, amepelekwa kanisani ili aombewe. Anasema kule nimeshindwa, sasa nimeamua nije Bwana anisaidie. Yule mhubiri akamwambia, toka umeokoka uliwahi kumtumikia Mungu kwa mali zako? Hamna. Si unaona unavyotumika huko, umepoteza hela ngapi nyingi. Sasa umemleta hapa, una imani ya mtoto wako ataponywa, ndio maana nimekuja hapa. Maana yake imeshindikana hospitali, imeshindikana kwa jambo lolote, imebidi amtegemee Mungu, ndiye msaada wake. Yule mtu akaombewa. Chi, chi. Si unajua iko chi, si unaijua? Achama. Mtoto akajaa mafuta mdomo wote mpaka akawa anayatapika huko. Amen. Lakini ni imani ya mama yake, amesema mimi naamini huyu mtoto wangu atapona. Yule mtumishi akamchukua yule mtoto akampa mama yake hapo. Kaona mama yake anafanya hivi. Nikaona ameanza kucheka. Unajua hakuna anayecheka kwenye shida. Watu wanacheka kwenye amani na furaha na kupata. Watu wanapofanikiwa huwa wanafurahi na kucheka. Wanapokosa wananuna. Hivi leo nimerudia tena, makanisa mengi ya ulimwengu mzima kumtumikia Mungu anaona hakuna faida. Utakuta watu wamepaki magari hapo ma VX, lakini ingia wanapoabudia kanisa limepigwa mabati, wengine wako kwenye mahema, lakini pesa wanazo, hawataki kumtumikia. Lakini ikitokea send off, utaona nguo zinanunuliwa sare, watu wanaenda huko, ubwabwa kwa wingi na nini. Lakini ukisema jamani, hebu tuongeze viti kanisani, watu wanainama, wengine unayaaga makutano. Lakini jiulize wewe, Mungu amekuokoa. Jiulize Bwana alikokutoa. Siku ile niliwaambia mimi namshukuru Mungu alikonitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuokoka kwa kusikia kwaya. Sikuokoka kwa sababu nilimuona mpiga kinanda anapiga kinanda vizuri. Hapana, niliokoka kutoka katika magumu. Bwana aliniokoa kutoka katika shida nyingi. Nikiandika kitabu, historia ya kitabu, kurasa hazitoshi. Nilivyokuwa nimeteseka kule, nilivyokuwa nahangaika kule, lakini Yesu aliponitoa kule, akanileta, akaniokoa, akasema utanitumikia. Na mshukuru Jehova huyo ambaye aliniokoa, na mpaka sasa hivi ndio na ujasiri wa kusema maneno ya kwake. Hivi leo wewe unaonaje watu wanamtumikia Mungu kweli? Ni kwa kujisikia, ni kwa kuona. Niliona mtumishi mmoja wa Mungu alisema, Bwana amesema pamoja na mimi, nachukua hii gari nikampe mtumishi wa Mungu. Alichukua ile gari, ya zaidi ya milioni 80. Nafikiri mliona VX, si V8 zile. Mpaka kwa mtumishi. Baba, Mungu ameniambia nikukabidhi ile gari. Yule mtumishi alishindwa hata kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuombea, lakini huku machozi yanabubujika. Ni kwa sababu gani? Yule mtu aliamua ndani kujiachisha. Watu wakasema amekwisha. Wale wasiotaka kumtumikia Mungu watakwambia wewe usijipendekeze, wewe usifanye hili, amekwisha huyu mtu. Kwani aliisha? Matokeo yake gari anayoiendesha ni mara tatu ya ile gari aliyompa mtumishi yule. Na Bwana kampa kanisa kubwa. Haleluya. Wewe unapomtumikia Mungu sio kwamba ni hasara. Kuna mambo Mungu anayoyaandaa kwa ajili ya utumishi wako unaoufanya. Oh, haleluya. Na ndio maana nimekuambia kwamba Bwana anapokupa nafasi ya kutumika, tumika kama hautatumika tena. Tumika. Bwana ndiye anayejibu. Bwana hana hasara unapokataa kumtumikia. Atakayepata hasara ni wewe. Narudia tena kusema hivi. Amen. Nilikuta sehemu moja wamepangiwa mchango wa shilingi 10,000, wanalalamika. Na ndani ya kanisa kuna washirika zaidi ya 30 wanalalamika. Sasa hii 10,000 yote hii tumepangiwa na watu tuko 30, tutafanyaje? Nikawaambia hivi katika watu 30 wakitoa kila mmoja 1,000 moja ni shilingi ngapi? Katika 10 wamebakiza elfu ngapi? Nafasi hiyo wanaitumia kutoa 1,000 moja, watabaki na 20,000 itakayobaki kanisani kufanya kazi nyingine, na Bwana atawafungulia milango. Haleluya. Lakini wanahangaika, mwingine amepangiwa elfu hizi, anawashirika 10. Nikamwambia 5,000 5,000 hiyo uliopangiwa, watu 10 akitoa 500 500 tayari 5,000 unaipata. Lakini mkibaki kulalamika, tumechoka, Bwana ametuchokesha, maneno yake yamekuwa magumu, hamtafanya jambo lolote la Mungu kuwabariki. Mtaendelea kuwa na magonjwa, mtaendelea kuwa na shida, mtaendelea kuwa na dhiki, mtaendelea kukataliwa, maadui wenu watawaonea mwingiapo na mtokapo. Lakini mkimtumikia Mungu mtapata faida. Haleluya. Neema ya Bwana ni kubwa sana. Kwa mfano sisi hapa tulivyo, amen, tukaamua kwamba tufanye jambo fulani, kila mtu kwa moyo wa ndani wa kupenda. Na unajua mnapokuwa na moyo wa kupenda kutoka ndani, wako wengine watazuia, aidha kwa mambo yao wanayoyajua, aidha kwa kugomesha kutoka ndani. Kwa sababu mchawi akimwekea mchawi mikono, lazima ile roho itamuingia. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Si mtafanya jambo kubwa, lakini mtajipiga piga, na nilishawaambia aliyepewa vingi vitatakwa vingi kwake. Mimi huwezi ukanilinganisha na mchungaji ambaye anachunga watu 6 tutoe mchango tulingane. Hapana, mimi mwenyewe nitakataa kwamba mimi lazima nimzidi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Shida inayowakabili watu wa Mungu ni kutaka kulingana. Raheli misalaba ataka alingane na Hemaya, wakati kiwango chako sio cha Hemaya. Ufanye kazi pasipo kuchoka, na ukimwomba Bwana anazidisha hata biashara yako unayoifanya, anazidisha shamba lako unalofanya. Na ndio maana niliwaambia, Bwana Yesu asifiwe sana, utakuta asilimia kubwa ya watu walio wengi hata wanaotoa zaka ni wale wanaofanya biashara ndogo ndogo. Wafanya biashara kubwa kubwa, nenda mahali popote pale, huwa hawatoi zaka walio wengi, huwa hawatoi. Ana biashara yake, ana mshahara wake, sio ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kuku, hawatoi.
Akipata neema kidogo anatoa kwenye mshahara wake, lakini kwenye biashara yake hawezi kutoa. Sasa huyo mtu lazima aseme kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara chache sana Mungu kukukumbusha wewe ambaye ndani ya moyo wako ni gumegume, hutaki kumtolea Mungu au hutaki kumbariki Mungu. Tukijifunza sisi kubariki, na Mungu atatubariki. Tukijifunza sisi kutenda kazi ya Mungu, na Mungu atatenda kazi yetu. Saa nyingine wasikiaga naomba kwamba maadui wa huyu mtu wageuke kuwa maadui wako Mungu. Wale maadui zako wakigeuka kuwa maadui za Mungu, Mungu anawashughulikia kawaida sana, kwa sababu hawana uwezo wa kuipindua meza ya Bwana katika kile anachotaka kukifanya kwako. Leo watu wamedhoofika. Amen. Unakumbuka hata ukisoma kitabu cha Malaki alipoambia mnaniibia, wao ndio wa kwanza kulalamika tunaiba kwa namna gani, lakini ndani ya mioyo yao wanajua wanaiba. Amen. Wangapi? Nimeuliza wangapi katika wiki hii, nirudie tena, umewashuhudia watu hata wawili hata watatu waje kwa Yesu? Wangapi umetoa nguo yako moja, shati au suruali au gauni au t-shirt kumpa muhitaji? Mungu akubariki sana. Tumpigie Bwana makofi. Mimi nashangaa wengine hawanyoshi mikono wakati wamembariki mchungaji alikuwa muhitaji wa kiatu. Utakiona Jumapili. Amen. Mungu alijua mimi ni muhitaji, nahitaji kiatu kingine. Viatu ninavyo vingi, vingine nagawa. Sio kwamba nikionavyo vingi niendelee kukaa navyo vingi, navaa hiki nabadilisha, na vigawa vitu vingine na vigawa. Ukiwa na nguo nyingi wagawia mtu mwenye nguo moja. Bwana anaweza kupitia pale kuponya magonjwa yako, kuponya shida zako, kusikia maombi unayoyahitaji kwake. Halo. Fanya. Mimi huwa nahesabu ikifika nguo 10, nahesabu shati 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ile ya 10 natoa, nampa mtu. Suruali 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 natoa. Ndivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Saa nyingine mtu mmoja alifuga kuku, akaona wanatembea wengi, akiwaangalia hivi, na linankoko. Mnaelewa ninavyosema hivyo? Kwa wale hicho ni Kiingereza, si Kiingereza. Yaani nina kuku na linankoko gete ninge. Akawa anaziangalia zinavyotembea, mengine yanawika, mengine yanapigana, mengine yanasoja hapo. Akasema nina kuku wengi. Akashindwa kusema Bwana amenibariki kuwalinda kuku zangu wasishambuliwe na magonjwa au mwewe kuja kuwachukua. Baada ya siku mbili tatu akazuka paka. Hakumleta yeye, paka anajua alikotokea. Akaanza kuwala kuku. Sasa kuku zangu zinamalizwa na huyu paka, nani aliyemleta hapa? Ndio eti akakumbuka kuomba baada ya shida. Kwa nini kuomba wakati kuku wako wengi? Uombe mpaka wanapoliwa. Na watu walio wengi anaomba anapopata shida, ndiye anapata nafasi ya kukimbia kwenda kanisani. Wakiwa wazima wanakula, wanashiba, wanatembea kifua mbele, wanavaa, wananenepa, hawataki kumkumbuka Mungu. Wakishabanana wakabananishwa, wanasema ndio anajua Mungu yupo. Mtumikie Mungu ukiwa mwembamba, ukiwa mnene, unavyo huna, una hasara, mtumikie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayekupa nguvu za kwenda kupata huo utajiri ambao atakupa. Hakuna mtu yoyote ambaye ni maskini. Haleluya. Wakisema tufanye jambo la Mungu, watu wasema hatuna hela. Lakini ukitaka ufanye ya kwako, hela unazipata wapi? Hizo hela unazozipata kufanya mambo yako, hizo hizo hela ndio zipate kufanya kazi ya Mungu aliye hai. Bwana atusaidie. Hapa kuna mtu anayetaka kubaki kuwa maskini? Hata mimi napenda niwe tajiri.
Lakini kabla ya utajiri nimtangulize Mungu kwanza. Wewe toka umekaa kila siku unaumwa, si ndio? Kila siku unasikia maumivu. Ukilala ndio sasa ikiingia usiku ndio nasema nani aliyeniambia iwe usiku? Unasikia maumivu mwili mzima, unasikia maumivu kwenye miguu, unasikia vichomi, unasikia kama umekataliwa. Bwana Yesu atusaidie. Mtumikie Mungu. Ukimtumikia Mungu ataondoa maumivu hayo, ataondoa hizo shida. Haleluya. Nilikuwa nasema mwenyekiti wa kina mama nani, nafikiri lile jaribu uliolipitia ulikuwa umewaza mbali, lakini Mungu kwa sababu anajua jinsi unavyomtumikia akasema hapana, mimi mwanangu na kuondolea jaribu hili, mimi mwanangu na kuondolea shida hii. Ukiona hapa wote hapa uzima ni kidogo, walio wengi mnaumwa, walio wengi mna shida. Hata kama haumwi mwili unaumwa mawazo. Hata kama haumwi mawazo unaumwa biashara yako, kwamba mbona mtaji unaendelea kuisha, mbona biashara yangu inaendelea kudorora. Hata kama huwazi biashara, unawaza familia yako. Halo. Hata kama huwazi familia yako, unawaza maisha yako, kesho nitaishije? Nilikwambia juzi kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Usiseme kumtumikia Mungu hakuna faida. Haya mawazo ya kutokumtumikia Mungu ni mawazo mfu. Siku zote waza kumtumikia Mungu. Siku zote waza kufanya yaliyo ya Mungu. Nimesema ukifanya ya Mungu, Mungu anafanya yaliyo ya kwako. Haleluya. Ukaongeza meza moja hapa kanisani, Bwana atajitwalia utukufu. Ukaongeza viti viwili, Bwana atajitwalia utukufu. Amen. Unapoona umefanikiwa, umebarikiwa, fanya jambo lolote lile ambalo linampendeza Mungu. Mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote na moyo wako wote. Wengi wanakataa kumtumikia Mungu si kwa sababu hawana pesa, wanazo pesa lakini wanakataa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu na kwa baraka za Mungu, siku zote za maisha yako wewe uliyeokoka. Labda naongea na watu simeokoka. Wangapi tumeokoka? Umeokoka ili ufanyeje? Umtumikie au ukae? Amen. Nilikuwa naangalia kule Muleba. Wangapi wanapafahamu Muleba? Iko Bukoba. Kuna kanisa moja pale Muutwe. Si mnapajua Muutwe? Pale karibu na Kaboya pale. Wakati napita miaka ya nyuma, ndiye kanisa lilikuwa la miti miti. Watu wanaingia mle. Hata kwa Mama Eliza niliwahi kufika lile kanisa, nilikuta watu walivyokuwa na wanakaa kwenye nyasi. Kuna siku moja tulienda na Meriki huko kwa mdogo wangu kule wapi kule Izimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta watu wanaabudia. Nina bahati ya kutembea kule Bukoba, ndipo kwenda ona kwenda makanisa fulani naabudu. Nikatoka pale nikaenda kanisa moja Kasharu. Wangapi wanafahamu Kasharu? Iko huku. Kuna na huko huko kuna mdogo wangu ameolewa pale. Nikakuta watu wameniga tai, wamevaa suti nzuri. Wengine wamepaki gari hapo, wamepaki pikipiki, mabaiskeli. Lakini mle kanisani mle ndani wameweka nyasi, wametandika nyasi kuanzia mlangoni mpaka kwenye madhabahu. Tulikuwa na kijana wangu. Kufika mimi mchungaji nikajikunja kwenye nyasi.
Nikawaambia hamna hii kitu. Ilikuwepo fomu moja hapa, nikamwambia leteni fomu. Kijana wangu sasa kujikunja vile waya unavyojikunjaga hata wakati wanakula hawezi. Nikasema nyinyi watu, niliposimama nikamwambia nyinyi watu hamjajua kumtumikia Mungu. Mna miti hapa ya mbao ile miumula. Kuna kila, mmeshindwaje kukata hii miti mkatengeneza fomu za ukalia? Matokeo yake mnakaa chini. Bwana gani atakayewabariki? Mawazo mnayowawaza ndipo Bwana anayoyafanya hayo mnayoyawaza. Tangu leo nachangisha hapa. Kaanza mchango. Leo alikuwa ananiambia huyo mtu wa kule kwamba mchungaji, uje ututembelee, uje uone matunda uliyoyaleta pale. Wanakalia fomu huku wameweka sofa anapokaa mtumishi wa Mungu, wameweka meza, wameweka kila kitu kwa sababu walijua jinsi ya kumtumikia Mungu. Nikaenda sehemu nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambia jinsi ya kumtumikia Mungu kulivyo na faida, au usipomtumikia Mungu kulivyo na hasara. Nikaenda sehemu nyingine kama Chumu, wangapi nafahamu pale kama Chumu? Huwa kuna mnada mjajaro wanaita kule. Ni karibu na posta hapo hapo kwa chini kuna msikiti. Nikaingia mle ndani nikakuta ndio wamemaliza maombi ya siku 5. Nikaingia mle ndani. Wakasema tuna mchungaji kutoka Mwanza hapa atusalimie. Niliponyanyuka tu mimi na wao, nikamwambia obunyasi bwaki mteke mwebi ebitebomu. Nikasikia watu wanashangilia. Nikasema tunaanzia huu mstari wa mbele. Utaleta fomu ngapi wewe? Akasimama mama mmoja, kumbe mimi sikujua kwamba kumbe ni hakimu anafaa yuko pale kama Chumu. Hakimu unakubali kukaa kwenye nyasi wewe? Akasema mimi natoa fomu 6. Akawepo na mama mwingine, mimi fomu 2. Nikasema mama libaba limoja likagasheki, mimi natoa fomu 20. Na mwingine fomu 2, fomu 1. Wakaenea fomu zaidi ya 40 50. Leo hivi ukienda pale kwenye hili kanisa hapo utakuta wanakalia, kama umewahi kuingia hata kwa mwaka jana mwaka juzi, ziko fomu wanakalia hapo. Nikasema Mungu ni mwema. Haleluya. Nikatoka kule nikaenda Ruanga kwetu pale. Nikakuta siku hiyo wana mnada, wanauza bunana, wanauza mchaichai, wanauza na kuni. Eti wanauza bunana ili wajenge kanisa. Kaambia mmechoka nyinyi. Yaani vile vichane vya ndizi ndivyo muuze mkajenge kanisa. Mnahitaji matofali 3000 hapa na mbao na mabati, alafu mmekaa hapa, Mungu anawabariki, mnakaa kule, mna makochi, mna masofa, mna masabufa huko, mnafanya mambo gani? Nikatoa hela nikanada hayo manani yao, manyanyantore yao, mabunana, nikanada yale mamchai chai, nikanada pia na kuni zote. Wanashangaa mtu anauza bunana ile nani nzima ile oruwaga, mnaelewa, eti shilingi 1000. Oruwaga 1000. Mtu anafurahi hapa, alafu anampigia makofi anakwenda kutoa 1000 eti kwa ajili ya kujenga kanisa. Nikamwambia hamtaishi, Mungu awabariki. Tujikamate, tusikie kutokwa kwamba tunamfanyia jambo, tukitoka machozi tukasikia kuumia, ndipo Bwana ataumia kwa ajili yetu, ili atupe vitu vya kufaa, atupe uhai, atupe maisha mazuri, aponye miji yetu. Watu wakafanya. Nikageuka kwenda huku Bariadi huku. Kuna sehemu moja inaitwa Maembe Isawida pale, wangapi wanapafahamu? Ukitoka Maa unaenda hivi. Nikafika pale, nilikuwa na semina ya siku ngapi? 5. Nataka kuambia kwamba jinsi ambavyo unatakiwa kumtumikia Mungu. Nilipofika kule, kawaida yake kule ukienda semina beba shuka. Kipindi hicho cha miaka ile ya Yesu analisaidia kanisa. Nilikuwa na shuka langu kwenye begi. Nikafika wakanipeleka sehemu ya kulala. Nikapelekwa huko kwenye nyumba ya nyasi, na humo kwenye nyumba kuna kitanda cha miti, godoro lake pale juu wameweka godoro la pamba. Nikafika pale, tukamaliza kula. Wakati tunakula kwa mtumishi wa Mungu, unajua saa nyingine watu wa Mungu tunashindwa kubarikiwa kwa sababu ya kufanya mambo ya ajabu.
Amen. Kwa mtumishi wa Mungu mle mezani tulipokuwa tunalia ile meza, wangapi wanafahamu yale maruchanja ya kuanikia vyombo? Sijui yule mtaalamu alitoka wapi akatengeneza kameza kwenye sebule ya mchungaji, wamechimbia. Hakuna simenti wala nini. Nafikiri mmekaa vijijini mnajua. Ni hapa hapo tu. Na mlango wenyewe ni wa kurudisha wa matete. Pyu! Watu wanalala. Tunakula pale. Anayetutengea ananukia manukato. Anayetengea amevaa saa nzuri, amevaa nguo nzuri. Tunatengea kwenye liruchanja hapo, nikamwambia bakosha mwasati ile. Wote hawa kanisa mmekosa meza ya kupeleka kwa mtumishi wa Mungu, mpaka mtumishi wa Mungu mnamtengenezea liuchanja ili ndio tunalia chakula. Sasa tukamaliza kula, nikaenda kulala. Mahali pa kwenda kulala, mpendwa, acha Mungu aitwe Mungu. Nikapelekwa kule. Nikamwambia henda hapa hapa. Isikiage huru baba. Nijisikie huru ninavyoangalia kabla sijalala hapa kuna taabu tu hapa. Nikarudisha ule mlango, yule aliyenipeleka yule mzee wa kanisa akaenda mimi. Hacha sasa usiku. Twi! Twi! Kumbe zimo shagembe. Mundia shirimo. Mimi kazi ya Mungu naijua huwa haina aibu. Ukiwaambia watu usiwatete, waambie. Kesho yake nipoamka sema silali huko mliponipeleka. Sijalala kwanza, hata mkiona nawafundisha na sinzia, sijalala kule, nimeumwa sana na mashirumi. Mchungaji akaniambia hiyo ndio yenyewe hiyo. Nimeumwa huko. Yaani nyinyi umo umo ninapohubiria watu kuna walimu, kuna maafisa wa idara ya maji ESAWA kipindi hicho inaitwa. Kuna watu wanafanya kazi idara ya afya. Kuna wakulima wamejenga majumba yao, kuna wafanyabiashara, lakini ukiwaangalia maisha yale tu ya kawaida ya kumfanya mtu ajisikie amani hayapo. Nikasema na wale watu leo, ukiwauliza wale watu, kwa sababu sikuwaficha, wana neema kubwa, wamebarikiwa kuliko kitu chochote. Wakati napiga debe na hamasisha wafanye kazi ya kununua meza, nilipata meza hizo. Tumpigie Bwana makofi. Nikawaambia nyinyi mlikuwa mmejikinai kutokumtumikia Mungu, na ndio maana baraka zilikuwa zimefungwa. Hazijafungwa kwa sababu mnakunywa pombe. Hazijafungwa kwa sababu ni wachawi. Zimefungwa kwa sababu, haleluya, ya kutokujua kumtumikia Mungu sehemu ipi na wakati mpi. Amen. Nikumalizie ya mwisho hii. Nafikiri uliwahi kuisikia. Wangapi wanafahamu ukiwa hapa Budutu kuna sehemu moja wanaita Gambajiga? Wangapi wanapajua? Gambajiga iko hapo karibu na kwao Irunde. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwenda pale tena nikapeleka semina wakati Pasaka inakaribia. Na nafikiri wengine mnajua nilipogusa Pasaka hiyo. Tunakwenda kule kuanzia tunaanza semina mpaka tunakwenda kumaliza ni mboga za majani tu. Nani asiyetaka kula nyama? Nani asiyetaka furu hata dagaa? Mboga tu, mboga tu, ingawa zinajenga mwili. Kisamvu tu, matembele tu. Nikawaambia Bwana, nyinyi hamna makuku majumbani mwenu. Hamna huko, hamna mbuzi wala nini huko. Haya, nasikia mzee wa kanisa anatangaza kwamba kesho yake ni Pasaka. Kesho yake ni Pasaka kwa mtumishi wa Mungu hakuna mchele, kwa mtumishi wa Mungu hakuna mboga, kwa mtumishi wa Mungu hakuna soda, hakuna maji. Sasa tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Waliomo humo wamejaza vitu, wana ng'ombe, wana mbuzi, wana kondoo, wana kila kitu, lakini ile nafasi ya kumtumikia Mungu kwao haijaingia. Bwana Yesu atusaidie. Nikala nao meza moja. Amen. Na nikawaambia hivi, kesho kwa mchungaji mpeleke mbuzi. Mnazo humu mbuzi. Wangapi wana mbuzi?
Wakafichwa wote walio karibu asilimia nusu kanisa wote wana mbuzi. Wana kondoo. Makuku ndio usiseme. Wengine wamefuga sui kwale, sui kanga. Unajua unaweza kuwa umeokoka ukashindwa kufunuliwa kwa maneno yanayokuwa yanahubiriwa ukiyapuuza, lakini ukiyachukua yatakuwa ni msaada kwako kwa maisha yako ya kimwili na ya kiroho na kumtumikia Mungu, ujue faida zake. Basi tukamaliza hapo. Nikawaambia kumbe alikuwemo mama mmoja na makondoo mengi. Nafikiri wengine wamewahi kusikia ule ushuhuda, ana makondoo mengi. Walipasa abiseruru twatikiji wabise kufunya ngorono rombuli. Oyo mchungaji wabizake kusuga. Unasikia wanavyosema kwamba sisi hatuwezi kulazimishwa kutoa mbuzi wala kondoo. Mchungaji alikuwa wapi yeye kutokufuga? Sina yeye angefuga tu angekula za kwake. Anayesema ni mama mmoja ana jeuri. Unajua ukifanya jeuri kwa Mungu, Mungu akifanya jeuri utakuja upate shida. Ana jeuri kwa sababu anazo kondoo nyingi, ana mbuzi wengi. Kilichokuja kutokea ni nini? Haleluya. Hakuulizwa na mtu yoyote. Wakati tumeingia sasa ndio Pasaka hii, wameingia kwenye ushuhuda, anasimama anasema bagosha na muile bagosha. Nafikiri mnanielewa, si mko Mwanza? Kama uelewi omba mkalimani. Bwana atusaidie. Kumbe usiku huo fisi wameingia nyumbani kwake, wametafuna kondoo, wamekula mbuzi, wamekula mpaka kuku. Maana ndani ya moyo wake alikuwa amekataa, sisi hatuwezi kutoa kondoo. Wangapi wanakumbuka huo ushuhuda? Sio mbali hapo tu. Ukitaka kamuulize Mwalimu Msusa, anaijua hii. Akasema nalenkanira Mulungu gete kwankana. Maana yake anamshuhudia Mungu ni mambo ya kweli. Haleluya. Wakaanza kuambukizana. Mwingine akasema nilipokwenda mbuzi wangu amepotea. Ni kwa sababu gani? Yeye alikuwa anafanya, hajajua jinsi ya kumtumikia Mungu. Anafikiri ukimtumikia Mungu ni hasara. Na tangaza leo, ukimtumikia Mungu ni faida juu ya maisha yako, ya watoto wako, ya vijukuu vyako. Kuna mtu mwingine aliniuliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajui kumtumikia Mungu. Akaniuliza hivi, mtumishi wa Mungu, mimi ninaweza nikamuoza binti wangu kwa mtu? Nani anajua? Nani anaelewa? Kwa mfano wewe hapo ulipo mzee Yese, unaweza kumtafutia mwanaume mtoto wako ili aolewe? Wangapi wanajua? Haipo kwenye Biblia. Anasema watafutie nini? Bwana sijui Nani anajua andiko lilipo hilo? Najua tunapofundishana kumtumikia Mungu tuende nayo haya. Amen. Msomaji mzuri nitakapopata naomba uje unisomee. Nisomee Yeremia sura ya 29 mpaka mstari wa 6. Kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 6. Yeremia 29 anaposema jengeni nyumba.
Tasoma, jengeni nyumba mkakae
Jengeni nyumba mkakae humo.
ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake.
Pandeni bustani mkale matunda yake.
Oeni
Oeni nini?
wanawake mkazae wana wa binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Halafu Hebu rudia mstari ule wa 6, twende taratibu.
Narudia, oeni wake
Oeni Halafu wazae,
Wake, mkazae wana na binti
mkazae wana na binti,
na binti. Kawaozeni wake wana wenu,
kawaozeni wake wana wenu,
mkawaoze waume binti zenu,
mkawaoze waume binti zenu,
wazae wana na binti,
wazae wana na binti,
mkaongezeke huko wala msipungue.
mkaongezeke wala msi.
Pungue.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani aliwahi kumtumikia Mungu? Tunyoshe mikono. Mimi nimemtumikia Mungu. Nimesema kumtumikia Mungu sio kwa kutoa pesa tu, hata kujitoa kueneza Injili, hata kujitoa kwenda kuangalia wanaoonewa, hata kujitoa kuwasaidia wajane na yatima, hata kujitoa kuwasaidia watoto wa mitaani. Bwana Yesu atusaidie. Hata kujitoa hapa kanisani kufanya jambo lolote lile la kimungu. Haleluya. Matokeo yake ni nini? Wale watu tumemaliza semina, wanasema tumemuona Mungu ametutokea. Mtu akisema amemuona Mungu, maana yake kuna badiliko limetokea katika maisha yake aliyokuwa akiyaisha kiroho. Na Bwana anapomtokea mtu lazima aseme naye kwa yale ambayo Mungu anataka ayafanye huyo. Kwa hiyo watu wengi katika ulimwengu huu wameshindwa kumtumikia Mungu na Mungu ameshindwa kuwa Mungu wao kwa sababu ya maneno yanayomchokesha Mungu, kwa sababu ya kukataa kufanya kazi za Mungu ambazo amewaagiza. Haleluya. Mimi naona Mungu aliwatokea akasema tunajenga nyumba ya mtumishi, si ndio? Kule kwenu mlishamaliza ulikotoka nani Salome pale, si mmemaliza? Tena sijui niliona ya Msauzi pale hapa kwa Bartolomeo pale. Maana yake, lakini wakati mnafanya hivyo kuna wengine walikataa, kuna wengine walipinga, inawezekana kuna wengine waliyama. Mambo gani haya? Tunanyanyaswa sisi. Mungu hawezi kukunyanyasa anapokutaka upate faida, anapotaka akusimamie uweze kwenda sawa sawa na mapenzi yake. Mungu anawajua wote hapa. Haleluya. Wangapi waliwahi kuuza uji hapa? Uliwahi kuuza uji? Wangapi uliwahi kuuza miogo? Wangapi uliwahi kuuza mandazi? Ulipouza mandazi ulipata hasara? Hata kama ulipata hasara ni kawaida ya biashara. Hivi leo akikwambia kwa mfano hapa tukasema leo tunataka tumtumikie Mungu, tunataka tufanye jambo fulani jambo fulani, utaona watu nyuso zimebadilika. Hata kule kushangilia walikokuwa wanashangilia hamna, kwa sababu wanasema maneno ya Mungu yanawachokesha. Paka unaingia kaburini hutaacha kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida. Acha wale wanaosema kumtumikia Mungu hakuna faida. Haleluya. Kuwatazama wenye shida mbalimbali, kuwatembelea watu wa Mungu. Unajua unapomtembelea mtu wa Mungu sio lazima uwe na chochote. Hata ile sura kuiona pale, hata yale maombi utakayoomba pale, Mungu ataona kwamba kweli huyu mimi ni mtu wangu, anafanya kazi yangu. Haleluya. Haleluya. Usichoke kumtumikia Mungu. Tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa mali zetu, kwa kila kitu. Haleluya. Nilikuwa na kijana kule kanisani nilipokuwa kule Ndagalu. Wangapi watu wanapajua Ndagalu? Kule Mahaa, Ngaya, Magu. Mimi nimekaa Ngaya pale. Nimetoka mwaka 2000, toka mwaka 84. Nimetoka mwaka 2000 pale nikiwa mchungaji pale, nimetumika sana nikiwa mshirika huko. Baba yangu wa kiroho ametangulia. Alikuwa pale NASA pale Mwagulanja pale. Alishatangulia Steven Kimoga. Alikuwa ni msukuma mmoja ambaye alinipa maadili mazuri ya kimungu. Alikuwa ananiambia, mtumishi wa Mungu, kijana wangu, unaingia kazini utakutana na 1 2 3. Na sisi tungekuwa tunajiuliza, umeokoka utakutana na 1 2 3. Ungekuwa unayachukua hayo wala usingeyumba wala usingemwacha Mungu.
Bwana Yesu atusaidie. Kumwacha Mungu sio kwamba mimi sisali, unamwacha Mungu kwa matendo yanayoonekana na yasiyoonekana. Kuna watu wako makanisani ni wachawi tu. Watu wako makanisani ni wazinifu tu. Mpaka siku anakamatwa ndio wasema mmeona? Wapo watu makanisani ni machangudoa. Akiwa kanisani anaabudu na sifu, akitoka pale anavaa zile nguo za uchangudoa huko mitaani. Siku ukikutana naye ghafla anaanza kujishangaa na wewe unamshangaa. Anakushangaa wewe na wewe unamshangaa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Nikawafundisha watu kule nilipotoka kijijini, nimewafundisha watu kufuga, nimewafundisha watu kulima, nimewafundisha watu kuwa na ukarimu, nimefundisha watu kukaribisha watu. Kumtumikia Mungu usiseme ni hasara. Haleluya. Ikimwagika neema, ni Bwana amekubali kukupa neema. Bwana anampa huyu, anamnyima huyu. Na yeye Mungu ana mipango, anajua kwamba nikimpa huyu iko 1 2 3, nikiacha huyu iko 1 2 3. Katika kutumika kwako hakuna siku umelalamika. Hakuna siku umelalamika. Tukasema mimi chango imenichokesha, mimi kuchanga changa nashindwa. Lakini kule duniani hatuachi kuchanga kila itwapo leo. Inawezekana wangapi walikuwa sokoni leo? Umeingia sokoni, umeona michango uliyotoa leo. Ulitoka nyumbani una mpango wa kununua bamia, umenunua. Umetoka nyumbani una mpango wa kununua labda karanga, umenunua. Umetoka nyumbani umelenga kwenda kusagiwa, ukapitia na nyanya, ukapitiwa na samaki, ukapitia vitu vingi sana. Na kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kanisani, Bwana yuko kukupangia kila analotaka kifanyike kwenye kazi yake. Tukikubali ndani ya mioyo yetu kutumika na Mungu wetu aliyetuokoa, tutakuwa tumekubali kumtumikia Mungu pasipo hasara. Ipo faida kubwa. Haleluya. Na nimekuambia mimi nilipookoka nilimtumikia Mungu. Nilikuwa nafanya kazi kama sitafanya. Hata hapa wakati nimehamia hapa nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafagia kanisa. Sikuwasubiri waumini ambao wanasuasua, nilifagia hapa. Acha mchungaji sasa niache. Wangapi wanakumbuka hata chooni nilikuwa na deki humo? Mnakumbuka wale wazoga, nilikuwa na deki humo choo. Naingia chooni na deki. Naingia chooni nafanya usafi. Naingia kanisani nafagia. Nikiondoka, na cha kushangaza mno, mimi nakwambia nimemtumikia Mungu na Mungu anajua jinsi nilivyomtumikia. Nilikuwa natoka kule Igoma nakuja hapa Jumapili nashinda njaa hapa. Si mnajua? Nilikuwa nashinda njaa hapa. Watu wananiacha wanakwenda majumbani mwao kula, mimi wananiacha hapa na familia yangu nashinda njaa. Natoka Igoma kule. Lakini hakuna mtu ndiye mlaumu kwa nini nashinda njaa. Mpaka mama mmoja, wangapi anamkumbuka? Yule mama sasa hivi ni mama mchungaji. Alifunuliwa akasema tunafanya dhambi kubwa sana. Mchungaji anatupa vya mwilini, mchungaji anatupa vya rohoni, anatufundisha kufanya biashara, anatufundisha kulima, anatufundisha kumcha Bwana. Lakini sisi tunapoondoka kwenda majumbani tunamwacha na njaa hapa, anakaa. Afu kipindi hiyo tunarudi na jioni. Niko tu nikitoka hapa napita Igoma kwenye Mbute. Kwanza kula mbute na uji pale Igoma stendi pale. Lakini watu walikuwepo, sio kwamba watu wanasema wameokoka. Mpaka alipofunuliwa yule mama akasema tuanze nini? Zamu. Wakaanza kuona pangia. Na wewe mama, wiki hii ya Jumapili wewe nyie ndio mnahusika na chakula cha mchungaji. Haleluya. Tunapoanza maono tunayaacha. Sasa na Mungu tukiacha maono ambayo tumeanza mazuri, na Bwana anatuacha. Tulianza maono hapa kwamba wanaotoka mbali wao wanapata chakula, tukaacha ghafla. Hakuna anayeshtuka kwamba tulimwacha wapi Mungu katika kumtumikia. Haleluya. Kuna watu wengine walikuwa wanaandaa mikutano, wanaita semina, wanaita makanisa, wanaita kwaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuita hizo kwaya, walikuwa wakifika wanakwaya, Wanahudumiwa bila wao kutoa mchango wowote. Mwingine akasema wanatupunja. Watu walikuwa wanamtumikia Mungu wanabarikiwa, mtu akaingiza jambo wanatupunja. Kwani waliendelea kubarikiwa wale watu? Baraka zote Bwana akazamishia kwa wale wengine ambao walikuwa tayari kumtumikia Mungu kwa mali zao. Kutumika kwa Mungu ni faida, wala hakuna hasara. Amen. Ndio nikawaona watu wanaanza kubarikiwa. Amen. Siku moja niliumwa na njaa hapa. Haleluya. Niko kanisani. Ngoja nikwambie, nilikuwa nimemaliza maombi, nikaja hapa nikaumwa na njaa. Nikasema hao watu wameenda, hakuna hata anayeniita kwamba twende nyumbani mchungaji tukale. Wamekimbia. Sasa ngoja. Siku hiyo sijui kama Mama Boka alikuwa amekuja kanisani. Siku hiyo na ukuta nyumbani, ulikuwa ukuja. Ulikuwa jamia. Kwa haja kanisani. Nikasema ngoja nipande za hivi. Nasema mbele za Mungu na Mungu ni shahidi wako. Nikasema ngoja nipande za hivi. Nikapanda, nikafika pale. Hodi. Karibu. Ila Mungu anatoa watu mbali. Kalikuwepo nikachumba, ukitoa miguu hivi unakutana na ardhi nje. Nakumbukaga ulikuwepo waya wa senyenge hivi. Nikaingia pale nikakuta gunia la mkaa hapa, hapo kuna majiko, hapa kuna nini. Nilipotupa jicho hivi nikaona chemikola. Nikasema Mungu, hii napiga hii. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe na mchungaji karibu. Karibu hii juice, si haya maji. Yakawekwa chemikola kwenye kikombe na mimi nikaweka, nikainywa, nikasikia hapa pameburudika na nguvu zimekuja za kuhubiri jioni. Bwana, sio kwamba ni utani. Bahati nzuri naongea mwenyewe, alikuwepo huyu hapa, yupo. Haleluya. Nikasikia nguvu zimekuja, nikaomba pale, nikasema Mungu akubariki. Wiki iliyofuata nafikiri ulikuja kanisani. Hapa kaja hapa. Neema ya Bwana ikashuka. Usione tunasimama tumevaa mashati, tumevaa viatu, tunaendesha magari, ukasema walianza hivyo. Ni kwa ajili ya utumishi wa watu wa Mungu waliogundua nini maana ya kumtumikia Mungu. Wakamtumikia Mungu kwa mtumishi wake, naye akapata faida. Usitumike kwa hasara. Amen. Tumika kwa faida. Wewe mwenyewe nimesema ni shahidi. Toka ulivyookoka yale uko unayafanya sasa hivi hayapo. Ni kwa nini hayapo? Umekata tamaa, unasema maneno ya Mungu yananichokesha mimi, kumtumikia Mungu hakuna faida. Ukisha kuanza kuwaza hivyo hutatumika. Matokeo yake utabaki na majungu. Matokeo yake kikifanyika hiki kubali. Matokeo yake hata ukikubali moyo hauridhiki. Kanisa la Bwana dunia nzima limrudie Bwana, limgeukie Bwana, wafanye kazi ya Mungu kama Bwana alivyoagiza kufanya. Wanapofika kwenye kazi ya Bwana useme tunachoka, wasichoke kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Nimalizie hapa. Nikaenda sehemu nyingine, nimekwenda kule kuhubiri. Tumemaliza kuhubiri na mimi njaa imenishika. Sioni. Sioni. Ninaposema sioni maana yake unanielewa. Shida. Nikauliza hapa hatuli. Sema mtumishi wa Mungu, labda tukuletee maji. Ukute unasema nina njaa, nikinywa maji haya kwa pupa yataniharibu. Nataka kula. Sasa mtumishi akaniambia, Bwana peupe kama shuleni. Akasema shuleni sio peupe, huwa kuna wanafunzi hapa unavyojua. Sasa uende kiutumishi hapa. Nikasema Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni Bwana utupendaye, ruhusu katika nyumba ya mtumishi wako watu walete vyakula hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hatujakaa sawa, mama mwingine anaingia, hodi hapa, karibu mtumishi.
Ubarikiwe. Akasema amina, na wewe ubarikiwe. Ameleta maisha hapo. Tukayapiga yale maisha. Yale maisha yaliyoletwa sio kama sasa hivi. Sasa hivi maisha haya yaliyopikwa tunayaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maisha yaliyopikwa haya ukiyaleta tunaweka alama ya kuuliza kwanza. Watu wameshaharibika akili zao. Watu sio kama wale waliokuwa na hofu ya Mungu zamani. Anaona kumwangamiza mtumishi wa Mungu ni faida kwake. Kufanya mambo anayoyaona kwa mtumishi wa Mungu ni faida kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukayapiga yale maisha. Hatujakaa tayari mtu akaleta mzigo wa miwa. Akasema hii ndio yenyewe. Kidogo tu akasema nini? Imeingia yeye yenyewe. Unaelewa? Hapo haraka haraka ikapelekwa huko. Kumbe inachinjwa. Hatujakaa sawa. Wali kwa kuku. Haleluya. Watu walikuwa najua wanamtumikia Mungu na ndani wana hofu. Sasa hivi watu wanamtumikia Mungu huko wanaangalia atafanya nini Mungu. Ukimpa Mungu sadaka yako, ukampa Mungu matoleo yako, usitegemee na yeye akupe hapa hapa, hujamkopesha. Haleluya. Tunachotakiwa ni kuwakopesha maskini. Amen. Anasema anayemkopesha maskini anamkopesha nani? Mungu. Mwingine anapeleka sadaka akisubiri na yeye hapo hapo apewe. Mungu hayuko hivyo. Mungu amekuagiza kutumika. Ukitumika yeye atajua akufanyie nini. Kule nikiwa kijijini mtu mmoja alileta sadaka. Kanikuta nyumbani nimekaa. Kwa kijijini kwa nakaa kwa hasara hasara pia. Ukilikuta pale utasema huyu ni milicho huyo. Nakaa. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka kufika hapa nimefanya kazi ya Mungu na kazi ya mikono. Sikumlemea mtu. Kaja pale kaleta sadaka yake ya kutosha kijijini. Sadaka ile ilikuwa ya kutosha. Nasema ya kutosha, wewe nenda kichwani. Kulingana na kijijini huko. Wewe Raeli ya kutosha. Wewe si mnajua umekaa kijijini. Mchungaji siku ikiletwa kitini cha mahindi anasema haleluya. Kijijini huko. Kule kijijini tu shilingi 2000 ni kama watu wameleta milioni 4. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaingia nikamuombea. Baada ya kumuombea huwa sikurupuki. Ni kanuni yangu niliyojiwekea. Ukileta hata sadaka hata zaka nakaa nayo kwanza, namuuliza Mungu. Amen. Sikuitumia. Kesho akaja akaniuliza, mtumishi wa Mungu, ile sadaka utaifanyia nini? Ah, kumbe ulileta sadaka kwa kunipangia. Nikamwambia unataka niifanyie nini? Nipangie basi. Amen. Kwa sehemu nyingine ilikuwa sio mbaya, lakini kwa sehemu ni mbaya. Unatoa sadaka afu naipangia. Mwingine anaweza kutoa sadaka akaifuata kuila. Yes, nimetoa sadaka mimi naifuata. Na mimi mpaka nikaepo tu. Kama ni kuku apikwe mpaka tumule wote. Kuku wangu hawezi kwenda hivi hivi. Hujawahi kukutana na watu namna hiyo? Anaisubiri. Ukitoa sadaka mpendwa, umetoa, umemtumikia Mungu, hayo yamekwisha. Inabaki ni Bwana kukubariki wewe na matendo yako kwenda wapi? Mbinguni. Kesho yake nikasema, Mungu wangu, hii sadaka naitumia, nitakula kuliko nilivyokuwa nakula siku zote. Amen. Na siku alipokuja akakuta tumenunua kila kitu pale, wali unaliwa, soda kwa pembeni. Soda za vijijini mnazijua ni super deep, yale majuisi ya kukoroga ya unga yale, mnajaza hata diaba, mnakuwa mnachota kidogo kidogo mnakunywa. Nikamwambia, karibu mtumishi tule, karibu. Ah, asante sana baba. Nikamwambia, unaona nilivyochafua, hii ndio sadaka ulioleta. Akasema, kashinhana nanaye. Nikamwambia ndio hiyo hapo, tuchafue wote. Namaanisha nini? Ukitoa sadaka usimuulize mtumishi unaifanyia nini. Labda kama umeleta mtumishi kanunue viatu, na nishawaambia ukiniletea pesa Ndugu yangu Salome kwamba kanunue viatu. Siwezi kanunua viatu, nyumbani hakuna chakula. Naahirisha viatu na nunua chakula. Labda Mungu amepitishia kwenye viatu ili nipate chakula. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na hiyo ilikuwa inawasumbua watu wengi. Haleluya. Mtu anatoa sadaka ya kutosha au zaka ya kufanya nini? Wakimwambia kuchangia changii, maana anaikumbuka ile sadaka kubwa aliyoitoa, kwamba sijuzi nimepeleka mimi 20,000. Sasa mimi tena nichange hapa kununua matunda, nichange tena kuweka mafuta kwenye gari ya mchungaji, sasa amege kule niliyompa akanunue. Sio hivyo, kumtumikia Mungu hakuko hivyo. Kumtumikia Mungu ni pale Mungu anaposema tufanye, tukafanya. Tukifanya ndiyo baraka zinakuja asubuhi na jioni na mchana na usiku. Baraka za Bwana huwa zinakuja. Nikuondolee kigugumizi na wasiwasi. Unapombariki Mungu, unapomtumikia Mungu, usiweke mahesabu kwa Mungu wako. Mungu akiweka mahesabu kwako, utapata kazi. Asubuhi tumika, jioni tumika, mchana tumika, usiku tumika, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nimemalizia hapa kwa kusema kwamba watu wengi mioyoni mwao wamekataa kumtumikia Mungu, ingawa kwa mwili wanaonekana kumtumikia Mungu, lakini sivyo walivyo katika mioyo yao na roho zao. Mtu anaonekana, unaweza kuonekana unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nakwenda kwa mchungaji wangu. Mchungaji alikuwa niambia kwamba hapa tuna njaa. Nilikuwa nabeba michembe, nabeba mahindi, nabeba mchele, nabeba kila kitu kinachotakiwa kubebwa na kwenda pale, maharage wananipokea. Mimi Mungu alikuwa amenibariki kulima. Sasa Mungu wangu alinipenda sana. Nilikuwa mkulima mimi mzuri. Hata nikiwa mchungaji hivi nalima, si mnajua? Nalima. Nalima. Kama ni mahindi nalima, kama ni maharage nalima, miogo nalima. Haleluya. Wangapi kipindi fulani mlikuja nyumbani pale mlikuta udaga tunaanika. Hivi huo udaga niliununua? Ni kutoka shambani kwangu. Walitengeneza watu, nikawapa hela wakanitengenezea miogo hiyo. Wamemaliza kuipunza, nikaibeba kwenye gari, nikaleta nyumbani, tukaweka mengine tukaroweka kwenye maji, mengine tukabundika zikawa mbute. Unakula mbute na huku unakula na udaga. Amen. Tufanye kama hatutafanya tena. Haleluya. Ukimtumikia Mungu kuna faida. Kuna mtu mwingine anaweza akatoa mali zake zikamuuma kwa kumtumikia Mungu. Zisikuume. Amen. Kinachotakiwa kukuuma ni pale unapoona watu wanambariki Mungu, wewe usimbariki. Uumwe ndani, mbona mimi sifanyi? Nilitaka kufanya lakini sina. Mungu Baba nipe kipato. Utaona Mungu ananyosha mkono, anakupa kipato, utatumika kwa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkiwa na umoja, mkashikamana, tutaifanya kazi ya Mungu pasipo mashindano wala manunguniko, kulingana kila mmoja alivyopokea. Amen. Wewe kama ni binti, kwani binti eti mimi sina hela nitafanya? Wewe unashindwa hata kwenda pale ukafua nguo, unashindwa kwenda pale hata ukafagia au ukaosha vyombo, tayari umetumika. Wangapi wanajua wale wafalme wa zamani walivyokuwa wanafanya hivi? Ulikuwa unasikia mtemi akifa alikuwa anafanyiwa nini? Mtemi alikuwa akifa, wanachukua binti wanamzika pamoja naye. Hata waganga wale wa kienyeji, anachukuliwa binti mmoja mzuri mweupe, anazikwa na yule mganga aliyekufa. Sasa hayo Mungu alishatutoa huko, tuko kwenye neema za ajabu. Bwana anatubarikia, Bwana anatushindia. Unapotoka ukaona unatembea vizuri, ni wakati wa kumshangilia Bwana. Unapiga makofi, unasema Bwana yuko upande wangu, hata niacha wala kunipungukia. Sio kwamba wote wanafurahi ulivyo. Niliwaambia siku ya Jumatano, Wengine wanatamani hiyo nyumba uliyoijenga usingeijenga, wanaumia. Wengine wanatamani mchungaji Ruta kanisa alilolijenga amejenga, kwa nini hawa? Kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unavyoniona hapa, nina kadi nyingi sana wanazoniletea watu. Huwa najitahidi kuzimaliza bila hata kulishirikisha kanisa, kwa sababu napata baraka. Siku nikikushirikisha wewe, maana yake Bwana ameniambia nikushirikishe. Haleluya. Kuna watu wanaleta kuna nyingine nilipokea kutoka sijui wapi, wanataka kwaya iende kule. Nafikiri nakumbuka tukakuta tumebanana kule Ramadi, kule Mwaburugu kule. Na kuna nyingine ninayo, kuna sehemu nyingine wanataka wanakwaya mwezi wa 7. Kwa hiyo nikiwakushtua kwamba twende tukafanye. Haleluya. Uliona kule TAG. Sasa hivi nilipoahidi nimebakiza nusu. Niliwaahidi kuwapa simenti mifuko 4. Nimeshawapa miwili, baki miwili. Lakini sikuliambia kanisa nisaidieni kuchanga. Natumika. Kumtumikia Mungu kuna faida. Atakuondolea shida, atakuondolea mateso, ataokoa mume wako kama hajaokoa. Amen. Hata kama unaishi maisha mabaya, utayaishi maisha mabaya. Ili mradi ujue kumtumikia na kujiepusha na mambo yasiyo ya Mungu. Amen. Uwe na furaha wakikwambia kutumika, unakuwa na nini? Yaani unasikia ndani ya moyo wako unafurahia. Amen. Huwa kuna kijana mmoja huyo ndugu yetu yule ambaye yuko Mbeya, huwa namfurahia sana. Mtumishi wa Mungu, nimekurushako kanunue mafuta uweke kwenye gari. Mtumishi wa Mungu, hiyo kanunue kuku. Sijamuomba, maana yake ameguswa na Mungu. Fulani fulani. Saa nyingine unashindwa kubarikiwa, unashindwa Bwana kukuponya, unanungunika. Baada ya kumtumikia Mungu, wewe unabaki kunungunika. Ziko baraka nyingi kwa Mungu wetu. Iko faida kwa Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ukileta kiti kimoja kanisani, Mungu amebariki. Amen. Unaleta kiti cha watoto kimoja, Mungu anabariki. Unajitoa kuchota maji kanisani, Mungu anakubariki. Nikasema ukitaka Mungu atubariki, tuwe na maono na mafunuo. Sawa? Wewe uwe ni mkaguzi ndani ya kanisa kwamba hiki kitu siwezi kukifanya, unafanya. Mtumishi wa Mungu, kuna 1 2 3, vipi? Nifanye nisifanye? Fanya. Tena maradufu. Kuna watu walikuwa wanawaambia hapa, mmeona hilo bati mmelikuta hapo mlipofunika. Si niwaambia litaibiwa hili. Kuna watu akiliona bati kama hilo amepata harumasi. Atakapitia tu pale awapelekee watengeneza majiko, tayari amepata, kama ni bangi zake amevuta. We Mungu amekubariki kuliko kitu chochote. Kwanza, kitu cha kwanza alichokubariki wokovu. Watu wengine watafuta matajiri hauoni. Mimi wao naongea na watu wengine, mtu anakupigia simu kutoka Mbeya. Niombee, biashara yangu inadolola. Niombee, naona niliowakopesha wamenidhulumu. Sasa kabla hawajakudhulumu mbona ulikuwa hujabarikiwa? Usubiri mpaka uteseke ndio umuombe Mungu. Hata unapokuwa na faida, unapokuwa hauna faida, ni wakati wa kumbariki Mungu wako wa mbinguni. Tusimame. Tusimame. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unajua hitaji la mama huyu mbele zako na.